Bwana Salum, turudi kwa Young Africans ambayo imekuwa na tetesi nyingi sana huku baadhi ya nyota wao wakiwaachia kama mvua kuwapeleka Singida Black Stars. Pengine malengo yenu ni yapi Young Africans kufanya hivyo?
Sisi ni kuelekea kuboresha klabu yetu. Unapoelekea kuboresha klabu yako ni lazima utangaze wapi pana kufaa, udovedovoe kwa ajili ya kuboresha pale ambapo unahisi wewe hapako sawa. Kwa hiyo kitendo cha kutoa wachezaji vilabu vingine, sisi tunaamini kwenda kuboresha. Swala sio Singida tu, sehemu yoyote. Kwani ukiwa kutoka Singida? Sisi tuko kuboresha klabu yetu, yoyote tunamwona anafaa kuja kuiboresha klabu yetu, tunampa nafasi kuja namna hiyo. Kwa hiyo tumeboresha namna hiyo.
Lakini kwa nini Singida ndio wachezaji wengi mnawachukua na kuwapeleka wachezaji wengi?
Hii ni klabu rafiki na Yanga Afrika. Vilabu vyote duniani vina vilabu rafiki. Kwa hiyo vilabu rafiki mnafanya kazi hizo, wala sio kigeni kwetu, haitakuwa sisi wa kwanza. Na ndio maana sisi sheria inaturuhusu kufanya hivyo. Na sisi tumewapa na sisi tunachukua kwao, wala kuna shida.
Wakati wa sajili mlizungumza mengi sana huko baadhi ya wachezaji mkiwataja kuwa tishio sana, kina Celestine kuwa kina Mohamed Doumbia, lakini imekuja kuwa kinyume. Na sasa hivi kuna Alani Okello ambaye amekuwa na tetesi nyingi sana kutokana na kiwango chake. Unadhani Okello akija Young Africans atakuja kuwa bora au atakuwa kama kina Kuwa?
Uwezo wa wachezaji siku zote ana mchezaji mwenyewe. Yawezekana mazingira ya nchi yanayokwenda husika yakamkataa mazingira yale pale, lakini mchezaji bora hana shida. Doumbia tumleta hapa tukiamini mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, na sio kama hana uwezo mkubwa sana. Yawezekana mazingira ama tu kihali fulani ligi ya ndani ya Yanga, klabu ya Yanga imemkataa, umeelewa? Kwa hiyo kwenda kumpeleka kule, hizi ni academy zetu, Singida, Simba na vilabu vingine. Hizi ni academy za Yanga Afrika. Tunapoona mchezaji amewini, ameiva, ni kumchukua na kumleta Yanga Afrika. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unapomwona mchezaji yote kachukuliwa kule Yanga Afrika, kaenda Singida, katolewa Singida, katolewa Singida kaitwa Yanga, katolewa Simba kaitwa Yanga, ni sehemu za kuboresha klabu ya Yanga, kwa sababu Yanga ndio ina uwezo, wenye dhamana, na kila mchezaji anatamani siku moja kari yake ya mpira ishe akiwa amegusa Yanga Afrika.
Umesema Singida, Simba na umesema ni academy za Young Africans?
Ndio. Na academy zetu sina kana nani kawiva sasa hivi, wewe Shabalala njoo, wewe Chama njoo, tunaangalia vitu namna hiyo. Kwa hiyo sisi tunachoangalia sisi nani anatufaa kwa msimu huu. Kwa hiyo tumeangalia kwa Singida sasa hivi Malusha Kea anatufaa na Damara anatufaa aje huku. Umeelewa? Kwa hiyo sisi yani hatuangalii nani. Tuna academy zetu zinatuboreshea. Uwezi bwana Conte, tulikuleta Yanga ufanye kazi. Bwana Doumbia, tulikuleta Yanga ufanye kazi. Performance yako pua kidogo. Hebu nenda kwenye academy kaive tena vizuri. Kwa hiyo tunapewa kuiva watu, huku tena watu ambao wameiva. Ni hivyo tu.
Unadhani Marouf Tchakei akija Young Africans ataongeza kitu kikubwa sana?
Kikubwa sana, kikubwa sana mchezaji wa kariba yake. Mchezaji mwepesi, mwenye maamuzi ya haraka, atakapokutana na walimu wengine wa mpira kama kina Pacome na wengineo, utamuona sio Tchakei ambaye unamzungumzia wewe. Tchakei ni mkubwa sana katika ile. Isipokuwa amepata bahati mbaya kuwa kwenye klabu ndogo. Unapokuwa klabu ndogo hauwezi kuonekana. Mtamuona akiwa kwenye klabu kubwa kama wengine ambao wanaonekana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa usajili wa Tchakei kuja Yanga Afrika usajili bora, usajili wa Damaro kuja Yanga Afrika ni bora zaidi.
Okello sasa huyo.
Okello aliamua kuwapa furaha Tanzania baada ya kukosa penalty. Alijua kwa sababu anakuja Tanzania ili tukamchoka tukamtukana, hebu hii nifanye maajabu, akafanya maajabu, Watanzania akajinyima penalty.
Kwani Okello amekosa mwenyewe penalty kwa ajili ya kuja Tanzania?
Ndio. Hivyo mimi nakuja kwako nyumbani kuishi nyumbani kwako, alafu nikupige nikutukane, ndio utanikaribisha? Kwa hiyo Okello alisoma alama ya nyakati, akajua anakwenda Tanzania, Watanzania ni wakarimu, tusiwachafue nafsi zao, wacha niwafurahishe. Akatufurahisha.
Watu wanasema sio amekosa makusudi bali ameishiwa mbinu na pengine akija Young Africans sio kumpatia penalty.
Ukija Yanga Afrika hujaishiwa mbinu. Nimekupa scenario kwamba kwa sababu anakuja Tanzania, asiweze kuichafua Tanzania kwanza. Sawa? Agongesha atoe penalty ipotee, sawa? Tena angue nazi au vivi vinginevyo, ili Tanzania akimwa hapa tumpokee vizuri na tunamsubiri pa airport vizuri, mambo yanaenda vizuri. Okay, utamwona ndani ya Yanga Afrika, na ili kuthibitisha hicho tunakwenda Mapinduzi. Utaona wana Yanga wote ambao wana usajili wa Yanga Afrika msimu huu, utaona Mapinduzi Zanzibar.
Bwana na Salum, Mapinduzi ya msimu huu hiyo itakuwa ngumu kiasi gani kwa Young Africans?
Ukishakuwa na Yanga ngumu always. Yaani ukishaona Yanga ameenda Mapinduzi, hii timu nyingine zote zitakuwa Mapinduzi ngumu.
Kwa Young Africans?
Ukishaona Yanga ipo Mapinduzi, hii vilabu vyote vitakuwa mashindano magumu, mashindano makubwa, mashindano kwa sababu Yanga yupo. Lakini Yanga asingekuwepo, kuna watu wangetoa vidole vyao kwamba tutakwenda kuchukua kombe hilo. Sasa hivi hawezi kuzungumza habari hiyo. Kwa hiyo sisi tunaamini mashindano ya Mapinduzi, mashindano bora, ndio mmoja wetu Tanzania yenyewe. Kwa hiyo yote ashiriki kule akajipange, ajue anakutana na Yanga Afrika. Hilo tunaombea dua.
Tunasikia ya Ukwasi yuko imara na tarajia kwenye kikosi.
Na mia chini ya mia naye utamuona Zanzibar. Utamuona Zanzibar kuonesha kwamba ameiva.
Ameiva na amepona vizuri zaidi, utamwona msimu ujao Yanga Afrika.
Kurejea kwa Yao Kouassi kunaleta ujumbe gani kwa wapinzani kwenye ligi ya NBC?
Hakuna sehemu fahamu ya Kouassi. Tangu alipokuja hapa alikuwa ni kitasa, alikuwa ni mtu ambaye anafahamu majukumu yake ya kazi. Namba 2 iliyo bora kabisa wanaifahamu. Kwa hiyo wanaamini sasa kama Yao Kouassi anarudi ndani ya Yanga, Yanga itazidi kutokuwa na nyufa tena. Kama wanaamini kuna sehemu iko na nyufa nyufa, hataiona nyufa hiyo, waamini sasa Yanga inakwenda kuwa mkuta wa Berlin ambao haupitiki. Otherwise ni ukuta wa maangamizi kwa adui.
Turudi kwenye dirisha linafunguliwa, Salum. Sehemu gani ya Young Africans ungependa zaidi boresha ili muweze kufanya vizuri zaidi?
Maeneo nafikiri uongozi umeyaona. Kuna kijana Tabora, nani yule kijana wa TRA, tushamchukua tayari. Yule tayari kwa maeneo yetu ya barazani, kwa maana mbele ndio eneo la ambalo linahitaji utulivu. Ndio eneo kidogo linatakiwa lifanyiwe kazi na uongozi umeliona hilo, umefanya kazi. Sehemu ya striker bado ndio tunafanya kazi zaidi. Kwa sababu tunatengeneza nafasi nyingi lakini hazikuwa magoli. Na sisi shida yetu tunatengeneza nafasi nyingi zenye kuzaa magoli. Watu sio kuona Yanga magoli 5, 6, 7 mtu apigwa hivyo kama vitu vya kawaida. Lakini leo season hizi unakuta tumepunguza magoli, mtu kapigwa 2, 1 hivyo. Kwa hiyo tunahitaji kurudisha Yanga yenye magoli mengi, Yanga yenye mafanikio ya magoli. Nafasi goli. Nafasi goli. Yeah.
Pengine Dube hatoshi.
Ni kwenda kuboresha tu. Dube sasa hatoshi. Dube mchezaji mkubwa sana umemuona kutoka kwenye AFCON. Na ametua leo. Umeelewa? Mchezaji mkubwa. Kwa hiyo tunaamini kwenda kuboresha. Maana kuboresha sio kwamba huyu hafai. Unamuongezea nguvu. Umeelewa? Ili aweze kupambana zaidi, kupambana nafasi yao. Tunaamini kabisa tunakwenda kwa bora zaidi.
Kuna tofauti gani kati ya Dube wa AFCON na Dube wa Young Africans?
Dube ni Dube du. Magoli anafunga AFCON ndio anafunga huku. Kwa hiyo Dube ni Dube, watu ndio kumheshimu Dube. Dube mchezaji mkubwa, Dube ni mali ya Yanga. Ndio.
Neno moja kwa Young Africans kuelekea Mapinduzi Cup.
Tunakwenda Mapinduzi ni kuheshimu timu yetu. Ni kuheshimu, kuendelea kuithamini wachezaji wetu wengi. Aidha wengine watakuwa wamechoka kutoka timu ya taifa, wengine labda hivi wao watakuwa hawapo, wengine wao wapumzike. Lakini tunakwenda kuwaonesha wachezaji ambao wamesajiliwa na Yanga, wengi hawajawaona. Akina Marcelo wako pale, watu hawajawaona. Akina Farid Musa wako pale, wako watu wengi, akina Shoboi wako pale, kina Nkana tuwaona wako pale. Kwa hiyo tunatamani kwenda kuwaonyesheni kwamba hawa wachezaji wenu bado tunao, isipokuwa wapo kikosi cha pili ambacho Yanga kinawahudumia au wao wanaihudumia Yanga Afrika. Kwa hiyo ndio wanafanya vizuri Zanzibar.
Nitakuwa muongo nisipouliza hili swali. Kuna migogoro ambayo inaendelea ma influencers wa Young Africans. Salumu ni miongoni mwa influencer.
Ndio.
La huku wakimshutumu sana Nabi Meja. Watu wengi wanasema baada ya kuja kutoka Simba Sport Club kuja Young Africans, baadhi ya mambo yameenda kuwa fyongo. Una kipi cha kuzungumza kuhusu hilo?
Yale yamekuwa fyongo wapi? Kwa Meja, kwa nani?
Baadhi ya ma influencer wengine.
Ndio.
Yamekuwa tofauti.
Yaani kwamba apate hela au nini?
Hawapati hela ma influencer.
Sasa hapo umeweka sawa sawa. Ndugu yangu, hela haijawahi kumwacha mtu salama hata siku moja.
Kwa nini useme
katika maisha yako? Hata baba yako mzazi unampa hela na hesabu. Hela umempa wewe lakini anahesabu kwanza. Na wewe ndio umempa, umehesabu 50,000 mzee itakusaidia, na yeye anachukua anahesabu tena. Umeelewa? Kwa hiyo inapofikia swala la hela lazima ligombanishe watu. Vijana kama wanatafuta maisha, wengine wametumia fursa, kina Godi wametumia fursa, yeye mmoja anatumia fursa. Hii hela haina baba wala mama, haende mahakamani wala wapi. Kwa hiyo mimi ninachowaambia tu kwamba waheshimu sana utu wao. Pesa itagombanisha. Yanga ni sehemu ya makutano tu. Na hawa watu ambao wanaishi Yanga Afrika pale nje, wanaacha kufanya shughuli zao binafsi kwenda kukaa Yanga Afrika, naomba klabu yatumie pale, wafanye kazi zao. Klabu ikiwahitaji kwa kazi za Yanga mtaitwa. Kitendo kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuna watu wanawatafsiri vibaya, sio jambo jema. Mimi binafsi kuliunga mkono. Kwa hiyo hata kama masuala haya ya hela, kama ingetokea labda anasimama GSM mwenyewe 10,000 10,000 10,000 ya kwake, isingetokea lawama, kwa sababu wanaokaa pale wote Mission Town wakafanya shughuli zao, klabu iache na kazi zake za klabu, na wakafanya shughuli. Wakihitajika na klabu basi watakuja kukutana pale. Kwa hiyo binafsi nisingependa sana wakae klabu na wao wasiende kufanya pesa ikagombanishe, wakaunganisha umoja wao, wakatetea Yanga yao pembeni, ili kesho na kesho kutwa ni udugu wao wanaunda. Kwa hiyo pesa ni maua, as come as go. Leo zipo, kesho hazipo hela. Lakini udugu wenu, familia yenu waitengeneze, kina Meja na wengine waache tamaa. Yanga ndio klabu kubwa. Yanga ndio mtu wenye matunda unapigwa mawe. Kwa hiyo pesa yote kama vita Yanga, ndio maana Meja alikuja Yanga akiamini atapata pesa. Umeelewa? Kwa Kwa hiyo kama anapata pesa akaheshimu pesa na watu waliokuta Yanga Afrika. Mimi napenda sana hicho kitu, wakaungane, waachane na mambo ya hela.
Kuna migogoro yao wanaingiza baadhi ya viongozi kama ni miongoni mwa chachu ya migogoro yao. Pengine ni sahihi kuna migogoro ya mainfluencer kuingiza viongozi.
Ndio maana nimesema hivi, viongozi wa Yanga Afrika, kitu cha kwanza kukomesha influencers wowote kukaa eneo la Yanga Jangwani. Ukishakaa wewe unabidi tukuulize wewe, hawa wanakaa wana kazi gani pale Jangwani? Hawa ni wa matawi, wana matawi yao, kwa matawi yao. Kwa hiyo viongozi wa Yanga kwanza wapige marufuku, kile sio kijiwe. Kuna watu wanaleta maneno ya uongo pale, kuna watu watapeli watu pale. Mimi kuna vyangu mmoja, sitaki kumtaja jina na hifadhi jina lake, aliambiwa ili awe mwanachama wa Yanga alete 700,000. Anayemwambia influencer hana nguvu yote Yanga Afrika, hana tawi. Kwa sababu anapiga picha kwa Jangwani, anaposti, watu wanamwamini. Kwa hiyo watu watapeliwa kupitia Jangwani, kupitia watu. Naomba uongozi wa Yanga Afrika uwafanya watu wakae kwenye matawi yao, klabu ibaki na mambo ya klabu. Hiyo ndio heshima ya klabu. Tuachane na mambo mengine. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo naamini viongozi watanisikia jambo, watalifanyia kazi, lakini umoja wetu Yanga Afrika unatokana na influencer kuwa na umoja. Umoja wetu tusigombanishe kwa sababu ya pesa, umoja wetu tukaufanye huko ili tutangaze huko, sio pale Yanga Afrika.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu, nakushukuru wewe, na nashukuru Tanzania wenzangu ambao wamesupport timu ya taifa, lakini ambaye dua zaidi hasa ndugu zangu wa kutoka Kilombero Sugar pale Morogoro, tuendelee kuombea dua taifa, timu yetu ya taifa. Asante sana ndugu yangu.